Vipi mtazamaji wa Sago Media, bila shaka ni matumaini yangu hujambo kabisa na karibu sana katika kipindi chako cha Kitu Kizito. Langu jina ni Zuberi Mgaya, lakini ukipenda basi niite Mgaya the Giant. Nipo kwa ajili ya kuongezea kipindi hiki cha Kitu Kizito. Kama inavyofahamika kwamba Kitu Kizito ni kipindi ambacho kinadili na yale maswala yote ambayo labda wewe yameshawahi kukutokea katika maisha yako, aidha limekufurahisha, limekukwaza, jambo ambalo lolote hutakuja kulisahau katika maisha yako. Ndani ya Sago Media hapa mimi ndo nakuongezea kipindi hicho, lakini nikuombe mtazamaji usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment kwa ajili ya kuendelea kupata matukio yote muhimu yanayokujia kupitia Sago Media. Leo nipo na mwamba ambaye anaitwa Festo. Yeye atakuja kuelezea kitu kizito kipi ambacho kishawahi kumtokea katika maisha yake na ambacho hatakuja kusahau. Huyo hapa, ungana nami, nipo na Festo huyo hapa. Kama nilivyokujuza basi kwamba tupo naye hapa Festo Charles kwa ajili ya kuzungumzia kitu kizito ambacho kama maudhui yanavyozungumza kwamba labda jambo limekufurahisha, kuhuzunisha ama jambo ambalo hutakuja kulisahau katika maisha yako. Kwa majina kwa uzuri kabisa ujitambulishe kwa utoa ili apate kufahamu mtazamaji wa Sago Media.
Naam, naam, naam. Kwa majina naitwa Festo Charles, japo wengi wanapenda kuniita Festo Mashamba. Nimefurahi kwanza kupata nafasi ya kushiriki kipindi hiki kizuri cha Kitu Kizito.
Ndio.
Binafsi kwa upande wangu nitazungumzia kitu ambacho kimewahi kunifurahisha kwa upande wangu.
Ndio.
Nakumbuka katika incident moja, nilipokuwa O level,
Ndio. Ndio.
nilibahatika kusoma masomo ya science.
Ndio.
Of course
Ulipokuwa katika elimu ya sekondari kwamba ya Ndio, ndio.
katika elimu ya sekondari ya sekondari. Sasa pale kimsingi nilipata pia nafasi ya kwenda kushiriki maonyesho ya kisayansi ya kanda. Ilikuwa ni Mtwara, mkoa ni Mtwara, kanda ya kusini.
Ndio.
Kanda ya kusini. Kwa hiyo pale tulikuwa tunahitajika wanafunzi katika project ya masomo manne kwa maana ya physics, chemistry, biology and mathematics.
Mhm.
Kwa shule yetu nilikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao tulibahatika kuchaguliwa kwenda kushiriki katika hayo maonyesho ya kisayansi.
Ndio. Ndio.
Nilitoka katika project ya biology. Na tulikuwa almost kama watu nane hivi ambao tulikuwa tumechaguliwa kwenda kuwakilisha hiyo shule yetu katika hiyo program.
Ndio. Ndio.
Na kimsingi of course nilifurahi sana kwa sababu katika shule yetu nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walibahatika kuweza kushinda katika hayo maonyesho ya kisayansi tunaita scientific exhibition.
Ndio. Ndio.
Mshindi wa kwanza alikuwa anapata 100,000, mshindi wa pili alikuwa anapata 70,000 na mshindi wa tatu alikuwa anapata 50,000. Binafsi katika shule yetu nilibahatika kuwa mshindi wa tatu katika biology project.
Sawa, Festo, ile jina lako linatajwa kwamba Festo naye umechaguliwa, ni miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa kwenda kushiriki katika maonyesho hayo. Ulijisikiaje ama wanadarasa pia walikuchukuliaje?
Of course nilijisikia amani sana, na sio tu kwa wanadarasa, pia hata kwa shule kwa ujumla. Of course walijisikia amani, amani sana. Yeah, na pia kuleta kama heshima kwa shule kwa sababu yale mashindano of course yalihusisha shule nyingi, sio tu shule moja. Kulikuwa na Mtwara Technical Secondary, kulikuwa na Kilwa Secondary, kulikuwa na Lindi Secondary, kulikuwa almost na shule nyingi sana. Na binafsi nilifurahi kuweza kupata nafasi ya kuwa mshindi wa tatu. Of course ilifanya niwe proud mwenyewe hata kama katika familia nyumbani pia of course walijisikia vizuri.
Sawa, ulikwenda kukutana na watu mbalimbali kama ulivyozungumza za shule ambazo umekutana, lazima ni watu kutoka katika maeneo mbalimbali na kila mmoja huwa na tabia yake.
Ndio,
Labda ni vitu gani ambavyo wewe ulikumbana navyo sasa kutoka kwenye tabia za watu mbalimbali?
ndio.
Kama hiki sijakizoea, yani kwa lugha ya kigeni ambao wanasema ni culture shock kwako wewe, hukizoea lakini unakiona kwa watu.
Kimsingi unajua kawaida kuna zile shule ambazo wanakuwa wanachukua wanafunzi ambao ni bora. Unajua eh?
Ndio.
Kwa maana zile technical schools kama Mtwara Technical, of course wanafunzi asilimia kubwa ambao walikuwa wanachaguliwa pale ni wako fresh students.
Ndio.
Kwa maana wanaongea Kiingereza kizuri, lakini sisi wengine tumetokea St. Kayumba kwa maana ya shule za kawaida.
Ndio.
Sasa unajua kuongea kile Kiingereza ambacho kimenyooka, of course haikuwa rahisi, alafu unapata nafasi ya kuwa mshindi Of course sio jambo dogo. Lazima ufeel proud, lazima ufurahi.
Ndio. Sasa baada ya kupewa zawadi hiyo, na vipi kwa upande wa walimu wako sasa katika shule baada ya kurejea, hawakupatia chochote?
Ndio. Zawadi zilipatikana. Nilipata of course, nakumbuka madaftari counter books kama tatu hivi. Kama zawadi nimeleta heshima katika shule.
Ndio.
Si jambo dogo, unajua eh. Nimetoka wanafunzi 8 alafu unabahatika kushinda, si jambo dogo. Mnatoka washindi wawili. Mnawakilisha ile shule, of course ni jambo kubwa.
Ndio.
Jambo kubwa sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa. Vipi katika upande wa mahusiano Festo, labda kwenye maisha yako hivi sasa ni kijana wa chuo kikuu, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Tunazungumzia kijana wa chuo kikuu, unajua kuna anasa nyingi sana ambazo watu tunakumbana nazo. Na vipi kwa upande wako wewe katika chaguzi la kuchagua mwenza wako labda kuwa naye katika maisha ipoje?
Ndio. Of course ni jambo ambalo ni la muhimu. Na ni jambo ambalo kila mwanadamu anatamani kuwa nalo kimsingi.
Ndio.
Lakini katika issue kubwa ya kuchagua mwenza wako, of course lazima uangalie mtu ambaye kidogo mnaendana.
Ndio.
Mnaendana kitabia. Yeah. Ni jambo ambalo pia hutaki kurupuka. Lazima utulie.
Lazima utulie.
Lakini katika kutulia namaanisha kwamba lazima ujipange. Kujipanga kiakili, kimwili, pia hata economically, financially stable. You have to be stable financially. Kwa sababu unajua kuwa na mahusiano, of course, na imani umezungumzia kuelekea kwenye maisha ya ndoa labda.
Ndio, kwenye maisha ya ndoa, kuelekea katika maisha ya ndoa.
Mahusiano ndio yapo, lakini of course wakati tunajiandaa katika hiyo stage au katika hiyo nafasi, maana yake lazima kiuchumi uwe vizuri, physically and mentally. Maana yake unajua kuna changamoto nyingi, kwa hiyo lazima ujiandae katika namna hiyo ili
Sawa, sawa Festo. Mbali na kuwa mwanachuo tu, lakini shughuli gani nyingine ambazo unajishughulisha wewe kama wewe binafsi katika maisha yako?
Of course ni swali zuri sana.
Ndio.
Ni swali zuri sana, nimelipenda. Binafsi ukiacha na chuo, binafsi najishughulisha na mambo ya music, gospel music. Yeah, na of course nimetoa nyimbo nyingi tu za gospel. Yeah, na of course nashukuru watu wengi
Ndio.
wamezipokea vizuri, na pia nimejaribu kufanya baadhi ya videos. Ukienda YouTube pia zinapatikana. Na pia natumia jina la Festo Mashamba kama jina la usanii.
Ndio.
Kwa pia hata wanaoangalia ningependa wange search kupitia hilo jina Festo Mashamba kwenye account yangu YouTube channel, then unaweza ukasubscribe pia, ukaview, ukaangalia.
Wanasema huwa kuna ugumu sana kutoka katika upande wa music. Kwa upande wako ipoje? Labda ile kipindi unatunga hata nyimbo yako ya kwanza ya gospel ilikuwaje yani? Ugumu ulikuwaje na watu walikuchukuliaje?
Of course changamoto zinatokea ukiwa unaanza hizi kazi. Unajua kazi yote haikosi changamoto. Yeah, of course binafsi kwa upande wangu, wakati unaanza hii kazi, of course gharama ni gharama of course. Unajua kufanya video ni gharama sana. Yeah, kwa hiyo ni ugumu sana. Muda mwingine unakopa, muda mwingine unachukua kwenye bumu, muda mwingine yani support kwa wadau. Kwa hiyo mpaka unakamilisha. Of course sio jambo dogo. Sio jambo dogo hata kidogo.
Kuwashauri vijana wenzako, kipi ambacho utashauri cha mwisho sasa ambacho utawashauri vijana wenzako?
Kikubwa na washauri vijana wafanye kazi. Hasa katika hii dunia sasa, hasa katika taasisi ya elimu, tasnia ya elimu. Sio kama zamani kwamba vijana ikionekana ameshamaliza chuo anapata kazi moja kwa moja. Ni tofauti na siku hizi tunavyoishi, maisha ya siku hizi kidogo yamebadilika. Kwa maana vijana maanake wanatakiwa wajishughulishe. Of course kazi ni nyingi, wawe wabunifu ili waweze kufanya kazi.
Shukrani sana Festo.
Kwa sababu ukishafanya kazi, of course hata mapato unapata ya kuweza kuendeleza maisha.
Na ndio. Kama ulivyopata kumsikia basi huyu ni Festo Charles, Festo Mashamba ambaye amezungumza kitu kizito ambacho hatakuja kukisahau katika maisha yake. Yeye amesema kilimfurahisha sana mara baada ya kupata nafasi ya kwenda kushiriki katika maonyesho ya kisayansi ambayo yeye alienda kushiriki na hatimaye naye aliibuka kuwa mshindi katika mashindano hayo, lakini pia akatoa ushauri kwa vijana kwamba vijana wafanye kazi. Langu jina ni Zuberi Mgaya, Mgaya the Giant. Ni kualika tena katika wakati mwingine katika Kitu Kizito cha Sago Media.